Kufinish. Kasongo ni kufinish. Na mimi nikwambie Kasongo, tafadhali, wewe umetuma askari Haiti kwenda kupigana na wahuni, alafu hapa nyumbani umetengeneza mageng ya kuumiza wananchi. Na kwa hivyo tumekuja kujua ulitumana Haiti sio waende wakasaidie watu ya Haiti, walikuwa wameenda benchmarking ndio ujue vile ya kupanga mihoni ya kupiga wananchi. Nikwambie wewe umepanga goons Nairobi. Hapa Meru, William Ruto, I want to promise you, goons will not have any space here in Meru County. Tumekubaliana? So wewe mheshimiwa Tigania East hapo Mikinduri ati unapanga vijana. Ukome hiyo maneno. Si ndio? Wewe mheshimiwa Taitumu wa pale Igembe North, pale Lare, unapanga vijana. Hapa ni Meru bana. Hapa ni Meru. Hiyo ujinga sisi hatuta. Wewe Kasongo umetuumiza. Umeharibu uchumi, umeharibu biashara, umefuta watoto wetu, umeua Gen Z. On top unatuma goons kuja kupiga akina mama. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? William Ruto, you have disrespected this community. You have betrayed these people. You have persecuted their children. You have denied them development. You have embarrassed them by sending them beans instead of development. On top, you want to send goons to beat our wives and our mothers and our sisters. Ni aibu si aibu? So William Ruto, tafadhali, mimi najua mambo yako ni mbaya. Wewe unaenda nyumbani ni one term. Wewe iba ile kitu kwa ile muda umebaki. Ufunge virago uende wapi? Nyinyi mtakubalia mihoni kutuharibu mikutano? Na mimi nataka kuomba watoto wetu wa Meru, tafadhali, vijana wetu, please, I plead with you. Msichukue shilingi 500 uumize mama yako, uumize ndugu yako, uumize dada yako. Hiyo ni ujinga. Wewe chukua hiyo pesa uzime simu, hakuna mtu atadai wewe. Neguo. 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 Niende nikatafuta makazins. Mtachunga nyumbani. Hi bros. Hi bros. Hi sis. Hi sis. I love you people. My brothers and sisters, I love you. Niende nitafute makuzo. Niunganishe mlima na Wakenya wengine. Tutafute serikali pamoja. And lastly, let me give you one promise. Watu wetu wa Meru. Mimi niko pale nataka kiti ya rais. Kalonzo ako pale anataka kuwa rais. Matiang'i yako pale anataka kuwa rais. Martha Karua anataka kuwa rais. Wamalwa anataka kuwa rais na ni sawa. Tutaendelea kutafuta umaarufu wa urais. Lakini pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Hivyo ndivyo mnataka? Ndivyo mnataka? Tutoe mtu mmoja? Vile tutasikizana watu wa Meru. Pahali nitamuonesha tufuata, mtanifuata. Na wakati hii I cannot make a mistake. Unajua mimi nimekuja kuona Uhuru Kenyatta, kama ningeketi chini na yeye hatungekuwa kwa hii shimo. Si ni kweli? Kwa sababu naona Uhuru aliona tulikuwa na fisi wawili. Fisi wangapi? Akaona fisi moja hana meno na mwingine ako na meno. Uhuru akaona yule fisi hana meno hawezi kula sisi na kutumaliza siku moja. Sisi tukaangukia ujinga, tukatafuta ile fisi iko na meno. Imetukula haitatukula. Imetumaliza haitujamaliza. Sasa lazima turekebi. But I want to promise you, the people of Meru, I will be very careful. I will be very careful. Mimi wale tutaenda safari pamoja, nitawapiga darubini nisimuingize kwa ile mtaro niliingiza nyinyi. We kama heti ati oru, oru na kwekata. Hatuwezi rudia ile makosa tulifanya. So hawa wangwana tuko na hawa, mimi nawapima na wapima vile tunakaa na hawa. Ninawachunguza polepole. Ndio ile tutasikizana, nitakuja nimwambie.
Nitwarĩkanĩra andũ aitũ, mtaendelea kutushikilia. Mambo ni DCP, mambo ni DCP. Iko mtu ya UDA hapa? Iko mtu ya UDA? Kukaa UDA ni ujinga, si ujinga? Kwa hivyo watu wetu, thank you very much kwa makaribisho kutusikia.